Yes, amjambo wandugu wapendwa, habari yenu, habari ya asubuhi ya leo. Tunashukuru sana kuona tumeamka pamoja na Bwana, pamoja na kuwa pamoja nanyi katika muda huu. Hii ni mapenzi ya Mungu, haiko mapenzi ya mwanadamu. Juma mbili sasa inapita, Goma imekamatiwa. Juma mbili imepita, Goma imekuwa mikono ya waasi wa M23. Na juma mbili hii ambayo imepita, hakuna attaque, hakuna menace, hakuna hata tentative mu ville ya Goma ya gouvernement. Tunajiuliza, eske réellement itabakia hivi ama kuna mambo ingine itakayofuata baada ya hapa? Sisi population ya Goma tunayo matumaini ku gouvernement que one day, un jour peut-être gouvernement itatuokoa. Na tunayo tena matumaini tukisema ya kwamba inawezekana wandugu zetu wazalendo watatuokoa. Matumaini iko, haijakatika bado na haijavunjika moyo. Nataka kuongea kwa vitu mbalimbali, lakini biwili kubwa kama vile mnavyoona kwenye titre yetu kwenye ukuta wetu hapa ku screen yako. Inasema hivi: Bukavu musilale, adui iko karibu. Wazalendo wanalunguza bateau mu lac Kivu. Hii bateau ni bateau gani wazalendo wanalunguza? Lakini nitagusagusa kwanza katika mambo mbalimbali ya uchambuzi, baadaye nikwambie mambo jinsi ilivyo huko na huko. Watu wengi wanazani kwamba gisi Goma, ville ya Goma ilikamatiwa, manake malignes de front zote zenye ziko mu Nord Kivu zilishimama. Wengine wanazania seme akose hivi Goma ilikamatiwa, manake basoda yote wenye walikuwa Luofu, be walikuwa Kalehe, be walikuwa Mweso, bote balivunjika moyo. Hapana, ville ya Goma njo ilikamatiwa, lakini mafront na maheadquarters za FARDC na wazalendo zinaendelea. Hapa mu Nyiragongo kunaendelea kusikilikana mlio ya masasi pamoja na wazalendo wa CMC, na mpaka hivi inasikilikana ya kwamba wangali wakigusana pale, na hii milio ya risasi inaendelea kusema katika mtaa wa Nyiragongo huko juu kabisa ngambo za Muku. Unaona kama wanaendelea kufanya kazi, wazalendo wanaendelea kupigana ngambo za juu ya ville de Goma, wanaendelea kugusana, lakini ville ya Goma njo iko tombée par les mains ya M23, lakini kuna mafasi ambapo M23 haiwezi ikakanyagisha mguu wake hapa mu ville ya Goma, sababu nao wanaoga, wanajua kama wazalendo ni wengi na uhakika kwamba wazalendo wamekuwa wengi katika mji huu wa Goma. Na hapa katika yote tunaendelea kuwasihi ya kwamba tuendelee kupigana vita na tuendelee kushinda, tutafute ushindi kuliko kutafuta mengine yote.
Niliwaambia kama nitagusagusa mahali pengi sana leo katika siku ambayo inayopita, sababu tumekuwa kwa wakati mwingine sasa. Wamezika miili ya watu waliofariki na vita hivi wengi sana, ndugu zangu. Hapa tumehuzunika sana kuona miili ya watu wetu imeozea mumabarabara, mumanjia, wapi hapa ni huzuni sana, na hapa tumechekwa kiasi kikubwa. Ukiangalia gisi hao wa vinyanguzi wa M23 wako wanatucheka, ndugu yangu, ni huzuni tena, ni huzuni sana, inaleta huzuni tena, inaleta huzuni kabisa. Na hapa tumeanza kujiuliza mengi sana. Plus de 3000 personnes balikufa mu ville ya Goma pendant guerre ya 3 jours, guerre de 3 jours. Hii guerre iliua plus de 3000 pere. Hapa tunajiuliza mambo gisi iko tunaishiwa kabisa, na hapa inaonesha kabisa ya kwamba Goma watu wanaisha, wamezikwa katika miili yao pamoja na Croix Rouge imewazika wote kwa shimo moja, wakiwapanga kama mikeke. Na hapa imeleta huzuni kuona mili ya watu wetu inaendelea kukua katika shida na matatizo hayo, ndugu zangu. Na weye binaweza vikakulume, lakini hakuna kwenye utalilia, maana hapa hawezi ukalie. Ukilia utakuwa cible na wewe kesho nakutana ndugu zako mshimu kule. Hapa ni hatari kabisa. Wakuu viongozi wanaendelea kupanga mambo mazuri kwa ajili ya nchi yetu, wakitengeneza mahali macentre de recrue mbalimbali ambazo kabisa inaonekana kabisa dans les avenirs waaskari wetu watakuwa bien. Na hapa kabisa tunasema bravo Fatshi Béton kuendelea kuwaza juu ya development mbalimbali. Tunataka tuongee kidogo kwa ajili ya aéroport ya Nord Kivu International de Goma. Bandugu yangu, tuwe macho, tufungue akili. Kama tulisomaka, tufunguke sasa na akili na masomo ingine ya roho sasa. Aéroport ya ville ya Goma iko déclassé, iko déclassé. Nikisema déclassé manake ni hatari. Radar aérodrome ya radar ya aéroport balishabeba ile radar de contrôle ilishabebwa. Hapa aéroport yote iko déclassé, hakuna hata avion inaweza shuka, nawazia hata nini haiwezi shuka tena. Juu ya nini balibomola iyi aéroport yetu? Unajua tunayo aéroport hapa, lakini pembeni yetu kuna ingine aéroport ya Rubavu na kuna ingine aéroport ya Kanombe Kigali. Watu kutoka Bukavu, kutoka Goma, kutoka Kinshasa, kutoka wapi walikuwa wanashuka hapa. Hapa njo kulikuwa aéroport international yenye inabeba watu muma pays za mkubwa. Batu tena bakukuwa nenda Kigali kwenda kutafuta avion ya kwenda Chine, ya kwenda Japon, ya kwenda wapi, balikuwa naitafutia hapa hapa, maana Ethiopian ilikuwa iko hapa na ingine makampuni zenye zilikuwa zinabeba batu zilikuwa ziko hapa hapa. Alors, unafikiri kama Rwanda inaweza kufurahi ikose clientèle juu inayua kama bakongomani mengi banapenda voyage, ana voyage mafasi mbalimbali za dunia? Alors hii aéroport international ya Goma ilikuwa inawasumbua sana, puisque balitafuta gisi banaweza jenga hata kengine ka aérodrome ka mzuri hapa mu niveau ya Gisenyi, mais bilishindikana. Juu ya nini? Banasema ah, pakwe aéroport international kusudi baende Kinshasa il faut que bakamatie hapa, kusudi baende Kenya il faut bakamatie hapa. Alors njo balikuwa obligé kudétruire na kusaccager hii aéroport juu babénéficie ba touriste, babénéficie batu ya kwenda masafari, basafiri. Unaona kama hapa ni shida mwenye kunguvu sana. Hivi sai aéroport ya Goma inakuwa ni shida juu batouriste balikuwa wanaanza shuka tu hapa direct na wanaanza fanya kazi yao na banakutana Goma iko bien. Mais sasa leo inaonekana kwamba politique du commerce baliona umwe babomole hii aéroport, bakisha bomola hayo baanze kuwa napata ba voyageur ule ngambo za Kanombe, puisque déjà ilikwisha kuwa vide, avion ilikuwa inaanza enda yo peke, hamuna mtu. Unaona sasa kama hii Goma ilikuwa ina fournir, inasaidia, avion ilikuwa ishaanza enda vide ngambo za Kanombe. Donc unakutana parce que avion chaque 5 minutes il faut avion inapanda. Alors inakia jikutana abana tena ba client, parce que ba client balikuwa wanatokea Goma, Bukavu. Alors leo balikuwa banaanza kamatia tu Goma, banenda Chine, banenda Japon, banenda Dubai, banenda wapi. Sasa ililuma sana bavoisin yetu, ilituma basivumilie. Alors njo maana ulisikia wanaambia M23 fanya mbio mbio, mukuye mukuye, et aussi tutabasaidia puisque ile ni système de commerce. Pili, nyumba zabo zilikuwa zishakuwa vide, hakuna batu ya kupanga mumanyumba hapa Murubavu. Alors ilikia kutanika kama biko banaomba économie yabo iko inashuka. Alors ilikuwa obligé bafanye hivi juu batu bakimbilie kule, alors bapate manyumba zenye bapate gisi ya kupangisha manyumba zabo, plus hôtel, mahoteli zabo zilikuwa zishakuwa polele, hazikukuwa zinaingiliwa motena batu. Hapa sasa njo problème moya ya nguvu, unajikutana kama balikuwa na raison ya kusema bapige Goma juu badéséquilibrer bitu, économie yao baangalie kama banaweza ingiza hata quelque chose mwa hii mwaka, puisque ilikuwa iko vide, iko très bas, mpaka wanaanza pandisha bei ya bitu. Leo wanapandisha bei ya ile wanaita taxe kuma téléphone. Tu vois que inakuwa ni kutafutisha kuangalia kama eske binaweza wezekana tena namna gani. Ilikuwa extrait, lakini tutakia kuiongelea yako baadaye. Bukavu musilale, adui iko karibu. Leo Katana njo vita inahamia. Donc ni kusema saa hii mwaibu siku masasi mengi sana iko inalia mungambo za Katana, na Katana Kabamba ni karibu ya Kavumu. Hapa kabisa inabidi tuwe makini ndugu zangu, watu wa Bukavu, maana adui iko anasogelea ville ya Bukavu. Tu vois que akikamata aéroport ya Kavumu, Hapa déjà atakweko mu ville ya Bukavu. Na kitu gani banafata mu ville ya Bukavu? Abafate bitu vingine, biko banafata gisi ya kupata mapasseport. Mimi nawambia ni kweli, il faut que bapate passeport. Bana cible bitu bitatu, biko bana cible Kansayo, il faut banaibomola yote itoke pale juu ina kwaka inazuia Rwanda kufanya vitu vyao, sababu una kama Kansayo na ile camp ya Mururu banaangaliana hivi mkilima, alors pale banakwaka banazuiwa sana na banataka badétruire Kansayo, baitoshe pale kwele mlima kwenye iko Kampanzi. Unaona ile kitu, donc il faut badétruire ile macamps zenye ziko karibu na Rwanda. Hapa kabisa mukuwe très attentif na hapa mukuwe macho wazalendo. Ni lazima kabisa mujue eske adui anataka nini, ni kitu gani mu plan zote, mu plan de guerre, mu plan commercial, mu plan médiatique, nini adui anataka, paske kuko bengine ba journaliste privé benye biko natumika au sein ya adui pasipo nabo kujua, kwa sababu wakati yote unaweza sema maplan za Congo, unasikia mutu iko nasema no, bazalendo biko hapa na hapa, basoda yetu basha kuwa bamingi, 50,000 soldat iliingia ile déjà uko napatia adui gisi mambo mengine iko kwa kule. Il faut tunacheza jeu politique surtout mu média, parce que adui anakuwaka attentif sana kusikiliza média na magroupe de WhatsApp, asikie mawazo ya watu iko namna gani juu apate gisi ya kuendelea. Unasikia leo Corneille Nangaa kunasema kama anataka apige Bukavu juu basoda baliua batu. Haiko basoda yetu ndio baliua batu pale. Hii nikwambie ni kweli. Aba ni bale ba infiltrés na ba influents benye biko mu FARDC njo benye balienda uwa batu kule Makavumu. Sasa M23 juu na njo bule yabo biko banafanya mu gouvernement na mu basoda ya FARDC, banapenda bapandie pale baanze onesha batu kama una kama bale biko banabaua, mais shie tunaleta sasa amani. E aussi sa batu banaona vile banasikia vile banasema wa bale njo banaleta amani, kumbe bale bauaji. Mutuulize hapa shie venye tuko hapa Goma, mutuulize batu ngapi balisha kufa mu macho yetu fimbo. Balingilia chef de village umoya hapa yulu hapa Munigi hapa, uwa yeye na bibi na batoto bote bakaua. Muko mnabiona na wazia mshabiona kuma réseaux sociaux na ingine haiko hata mie haiko sebi ya kuma réseaux sociaux, tout à fait vis-à-vis. Minaona nasema acha niende nione, naenda nione. Alors nikwambie kama biko na besoin ya kuua ba journaliste, biko na besoin ya kuua ba riche, biko na besoin ya kuua batu ba intellectuel, biko na besoin ya kuua ya kupunguza population ya Congo. Alors faites attention avec ça, na mwendelee kuomba Mungu atulinde na atusaidie ukingo. Ile mimi nawaambia ni kweli. Kulikuwa bateau marin moya yenye ilitoka Rwanda avec beaucoup de soldats, ilikuwa inapita mu niveau ya lac Kivu. Inatoka wapi? Iko inatoka ngambo za Rwanda inajielekeza ngambo za Bukavu. Panasema kama balikuwa ba infiltré militaire bien armé, baliona tu roquette, kama ni roquette kama ni obus, ilibakuta mwele mai ikabaua. C'est-à-dire que aba balikuwa ba infiltré benye balipita muvile, donc balitokea Goma bakaingia Gisenyi bakaenda mpaka ngambo za Nyamasheke bakaingia mumai pale, bakaingia mu kisanga ya Ngombo, Bakaingia, banaanza chomoki, banaanza ingia gisi, banaanza tafuta gisi bataingia wapi, Idjwi Sud na Idjwi Nord, kisha baingie mu Bukavu. Balipata bazalendo bakaua bote mwele mai. Wandugu zangu.